Kichupa au Kisoda ametokezea na kiboko kwa Sonia kipindi anampatia mateso makali Karobo kwa kumpigisha magoti na kumwambia aite mvua. Sasa utahitaji mvua ingawa Mungu ndiye anayekupa, alafu haufanyi kwa maombi ila unafanya kwa mateso. Kuna mtu anaenda kuita maji mma. Yaani leo Sonia, nitakwambia hapo mbele. Hiyo ni concept ya kwanza, angalifu kwa upande wa kipi ambacho Sonia anaweza kukifanya mara baada ya kushushiwa kipigo kikali na Kichupa au Kisoda, kwa sababu anaweza kimbilia kwa mganga kujiuliza inakuwaje, mbona cheni haionekani, ama atamwachilia Karobo aende kwa wazazi. Hizo possibility nyie mnasemaje? Lakini concept ya pili, unajua sababu za tukio la mdoli kuonekana kama ni ndoto. Yaani mashabiki, unajua kwenye episode ambayo imepita waliweza kutema povu wakimuuliza Baba Karobo kwamba hii inamaanisha nini, na comments zilikuwa nyingi ambazo zilimbeza Baba Karobo na mwandishi wa script kwamba haiwezekani saa hizi mmetupeleka kutuonyesha kwamba mdoli anategemea sana uchawi katika mambo yake. So baada ya kuona kwamba mashabiki wame rise up, basi akaamua kutuletea tukio kama ndoto ili kuepusha ile migongano, as ni moja kati ya kitu ambacho anafanya kwa usikivu mkubwa. So tunapaswa kumpongeza Baba Joan, lakini hajatoka nje ya mstari. Mdoli bado anahitaji kupata mtoto. Je, mnamshauri nini? Mtoto apatikaneje? Concept ya tatu, mama yake na Remi simuelewi mwenzenu. Hebu naombeni mnisaidie, anataka nini? Nyama anataka, ila mwanaye akienda kudanga hataki. Sasa huyu mama anataka nini? Binafsi labda anataka, kuna kitu nitakwambia hapo mbele. Tuiache concept. And concept ya nne, ila ni kama mganga amekufa hivi au amezimia. Kwa hiyo mganga naye huwa anapata maumivu. Huyu si ndio yule ambaye, au tuseme hawa si ndio ambao huwa wanawatesa wengine, kumbe na hao wakiteswa panauma. I say tamu sana hii. Anyway, tutaianalyze haya hapa kwa pamoja, lakini kama umeumia namna ambavyo Karobo anapitia mateso makali kutoka kwa Sonia mama yake katili, ninaombeni walau tuandike comments za kumpatia pole Karobo kwa changamoto nzito ambayo anaipitia na kumpatia tumaini la kwamba mama yake mdoli yupo mzuri na atamlea vizuri wala pasiwe na shaka. So tumpatie pole Karobo kwa namna ambayo anaipitia. Then katika hili, kwa wale wote ambao wanataka Sonia apigwe fimbo mdundiko mpaka achubuke macho, mashavu na pua ipinde, halafu mdomo ni kama ugawanyiki, mwingine kushoto mwingine kulia. Hebu tujuane kwa likes hapo. Yani ukilike tu ninajua huyu yupo sambamba na mimi katika Sonia, namna ambavyo tunapenda kimrambe. Perfect. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye hizi concepts tatu kwa sababu inayomhusu mdoli na kuonekana kwa ndoto inaweza ikawa na concept chache, lakini anyway tuta analyze kwa pamoja. Just take this. Kichupa kutokezea na kiboko kwa Sonia na jinsi ambavyo amejawa na hasira ni tukio ambalo linaijenga akili yako kwamba Kisoda amechukia na lazima atampiga viboko vya kutosha Sonia. So ambacho kita happen katika hii scene ni pale ambapo tutamwona Karobo akiwa anashangaa kwamba kuna kitu gani ambacho kinamkuta mama yake Sonia analalamika kwamba anapigwa viboko vinauma. Mwisho wa siku Karobo anaweza akakimbia na kutahamaki kwa sababu Kichupa au Kisoda huwa hatamani Karobo kufahamu kwamba ni mtu, amini Kichupa ni mtu au Kisoda ni mtu wa namna gani. Sio kama nipata hapo. So kwa namna ambavyo Sonia atapigwa, anaweza naye pia akakimbia, mateso akawa makali, alafu baadaye akawaza nifanye kitu gani. So kuna uamuzi wa aina mbili ambao Sonia anaweza akaufanya baada ya kutokea kwa kile ambacho Chupa au Kisoda anaweza akamfanyia. Kwanza ni kumrudisha Karobo nyumbani kwa baba yake, akiamini kwamba mambo yamemshinda. So kwa sasa atafute plan B ya kuweza kumpata baba Karobo na sio kwa kumtumia Karobo tena. Otherwise aende kwa mganga na kumwambia situation ama kumpigia simu mganga na kumwelekeza namna ambavyo mambo yalivyo. Sasa kwa staili hii mganga ataweza kweli? Hii ni ngumu sana, sidhani kama mganga anaweza kutoboa. So tusubiri next episode kwenye hii scene, mambo yataumana sana. Lakini tukija kwenye concept ya pili kuhusu tukio la Mdoli kuonekana ni ndoto, nafikiri hivi karibuni tunaweza tukapata zawadi nzuri ya kuonekana Mdoli ni mjamzito. You know that amekuwa ni mtu ambaye akienda sana na baba Karobo kuoga kwa pamoja, so unajua ile sasa kuna mambo ambayo hutokea na tunafikiria kwamba hivi karibuni huenda Mdoli akawa ni mjamzito, na kweli baada ya miezi 9 akaja kujifungua mtoto na akawa wa kiume. Wanasema ndoto ni bayana matokeo ambayo huenda yakaja kutokea hapo baadaye au yalishatokea, unakumbushwa vitu fulani. So tusubiri kuona Mdoli anaanza kutafuna malimao na baba Karobo aweze kudundika kama mwanaume. Kuna heshima yake katika ndoa, mkapata hiyo situation ya mtoto mimba, unajua nini? Yes. Sasa concept ya tatu ni concept ambayo nimekuuliza pale mwanzo kwamba mama yake na Remi anataka nini. Ni kweli tumeona jinsi ambavyo tunasema mkomalia mtoto wake kwa kumfokea kwamba umekuwa ni mtu ambaye unaondoka bila kuaga, umekaa siku 3 mfululizo hujarudi nyumbani, ulikuwa wapi eh? Binti anasema nilikuwa kwa marafiki kukaa kupiga story ili kupunguza stress ya hali alionayo. Katika hali hii alionayo ameenda kumchapa Kizito wa watu kwa sasa na ukimwi, na bahati mbaya ni kwamba huenda Remi akaja kupitia wakati mgumu wa kulia sana, kwa sababu ameenda kumwambukiza Kizito mtu ambaye anampenda kwa dhati, na baadaye kadri episodes zitakapozidi kusonga mbele tutakuja tuone Kizito akiwa anaumwa sana, alafu akija kupewa majibu ya vipimo kulingana na afya yake anaambiwa ana ukimwi, na hatuwezi tukajua kama atazimia akufe au atalipiza kisasi kwa mara ya pili kwa kuweza kumrudia vibaya adui yake au mpenzi wake Remi. Na kipindi ambacho Remi atagundua kwamba Kizito anampenda sana kwa dhati, yani alikuwa anamaanisha, basi huenda Remi akashikwa na uchungu mzito wa kukumbuka matukio ambayo ameyapitia. Otherwise angekuwa sehemu perfect sana. Sio kama umenipata eh? Yes. Na katika concept ya nne, mganga sijui ni mzima huyu au amekufa. Anyway, anaweza akawa amepata mstoko kulingana na kipigo kikali au mateso ambayo ameyapata huko alikotoka. Those ameonekana akiwa dhaifu sana. Anaweza kukimbizwa hospitali katika hii scene tukamwona akiwa anapewa huduma na kueleza namna ambavyo mambo yamemkuta. Sasa baada ya kupona atarudi kumgusa Sonia, atarudi kumgusa Karobo, atarudi kumgusa Kisoda au Kichupa. Ni patamu hapo. Sidhani kama anaweza karudia. Yaani kwa jinsi ambavyo ametikiswa, uwezekano wa kufanya tukio la namna kama ile ambayo imeonekana ni ngumu sana. By the way, nadhani kwa leo concepts zimekomea hapo, lakini tujifunze mambo matatu kama sikosei. Jambo la kwanza, matarajio ya uzuri au ubaya wa kile ambacho nakitafakari hutokea katika ndoto na baadaye huwa kweli. Sawa? Mdoli amekuwa ni mtu ambaye akitafakari na kufikiri namna ambavyo Kizibu alimharibia ujauzito, sasa angekuwa na mtoto. So mawazo yale kwa muda mrefu imemjengea ndoto ambayo inamwaminisha kwamba hapo mbele huenda akawa na mtoto. So na wewe kwa mfano, labda kwenye maisha yako ya kawaida una think about maybe kuwa na fedha nyingi, kuwa na mjasiriamali mkubwa mwenye fedha za kutosha, mwenye investments za kutosha, uwe katika level fulani au kiongozi uwe juu. It is possible. Ukiona ndoto hizo umeanza kuziota, basi ujue upo mbioni kuweza kuzipata. So cha msingi ni kukaza buti. Hapa Mdoli inabidi akaze buti. Akazeje buti? Nadhani kwenye akili utakuwa umenielewa. Lakini jambo la pili, Tunazungumzia situation ambayo Karobo anaipitia. Kuna watoto ambao wanateswa sana kwenye jamii, hasa wazazi wanapohitaji kupata kitu kupitia watoto, utajiri kama hivi, mume na vitu vingine mbalimbali. Sasa tabia zao ambazo wanazionyesha watoto wanakumbwa na mfedheko mkubwa, muda mwingine wanapigwa mpaka kufa, wengine wanajinyonga, wengine wanakimbia makazi, waenda kuwa wafanyakazi huko, yani mambo yanakuwa ni mengi kidogo. Kwa hiyo tunapoona hizi scene tusibaki kusema labda Karobo anateswa, tuangalie namna ambavyo watoto wetu sometimes wakiwa kwenye nyumba nyingine, anaweza kaa ni mama wa kambo anamtesa. Yani imagine kwamba Sonia ni mama yake na Karobo. Vipi kama angekuwa ni mama wa kambo? Sijui kama mnapata picha. Hii ni mbaya, ni mbaya sana. So tujifunze namna kuweza kuwalea watoto, tusitegemee kwamba wao ndio kila kitu kwetu, kwa sababu sisi ndio ambao tunawaleta. Kwa hiyo lazima tuwahudumie, tuwape mahitaji stahiki. Mtoto ni mtoto, hata atimize miaka 100 atamuita mama yake mama, sio kama inaelewa, atamuita baba yake baba au mzee wa kaya. Nadhani hapo pamekaa smart. Lakini jambo la mwisho ni kuhusu Remi. Remi ukiachana na tabia alizonazo, nadhani kile ambacho anakifanya kwa Kizito ni malipizo mabaya. Kwa hiyo wapenzi, mnapokuwa mmeachana, msiachane kwa ubaya, msifanyane ubaya. Jaribuni kufanya mchakato wa kuachana vizuri, kila mmoja awe na amani. Yaani hii inakuja kutokea ni kama ile unakuta mpo kwenye harusi, bibi na bwana, mnakuja mnapewa chakula, mnakufa kwa pamoja, kisa ni ex wa mume au ex wa mke, jinsi ambavyo mliweza kuachana. So it is better mkaishi maisha mazuri baadaye, hata mkiachana muachane kwa amani. Mimi nadhani kwa leo kuna kitu umejifunza. Kama unajifunza basi utakuwa unajifunza na utasaidika kwenye maisha ambayo tunaishi. Hii ni mifumo ya maisha tulionayo na kinachoongelewa au tunachokiona ni sahihi. Mimi najaribu kutilia wino kwa kukazia kwamba hili eneo ni sawa, hili eneo ni sawa. Nisiwe na mengi sana ya kuzungumza, concepts ndizo hizo ambazo nimeanalyze na mafunzo ndio hayo. Kwako wewe ambaye unajaribu kuangalia upande wako tu pasipo kuangalia upande wa sehemu nyingine. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.